Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikia
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Shalom mtu wa Mungu, mtazamaji wa Swahili Gospel TV popote pale ambapo unanitazama. Leo ni siku njema nami nakukaribisha kwenye exclusive interview ambapo nitakuwa na mtumishi wa Mungu, nitampa nafasi ya kuweza kujitambulisha yeye mwenyewe. Bwana, mziki wa gospel umekuwa siku hadi siku, yani kadri siku ambazo zinazidi kwenda, mziki wa gospel umezidi kwenda mbele. Umewahi kujiuliza kwa nini? Mimi naweza kusema ni kwa sababu vijana wameamua kumtumikia Mungu. Hata Biblia inasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu. Nipo na kijana ambaye ameamua kumtumikia Mungu. Huyu nimekwambia nampa nafasi ya kuweza kujitambulisha na tutapiga story mbili tatu, tutaweza kufahamu kuhusiana na huduma yake, namna ambavyo alianza na mambo mengi kupitia hapa Swahili Gospel TV. Mimi ni Joseph Mlai na hii ni Swahili Gospel TV. Karibu.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakuta
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Habari ya uzima.
Salama tu, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, mimi ni buheri wa afya, niko vizuri kabisa.
Wow. Okay.
Naam.
Okay, nakupa nafasi ya kumsalimia mtazamaji wa Swahili Gospel TV, lakini pia kuweza kujitambulisha jina lako pamoja na huduma ambayo unaifanya.
Yo, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Niko na majina mengi.
Okay.
Ninaitwa Kibonge wa Yesu, mwana Nzambe, mtoto ya Mungu, Kibo Melodiza, mwana ya Pale. So, lakini almaarufu kama Kibonge wa Yesu, yeah.
Okay.
Naam.
Huduma mwimbaji.
Yes, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania na makao maalum ni hapa jijini Dar es Salaam. So namtumikia Mungu nikiwa hapa jijini Dar es Salaam. Mungu ni mwema sana kwa kweli.
Okay, tukianza na jina itself, yani mtu akikutana na jina lenyewe Kibonge wa Yesu, lazima kuna taswira anajenga kwenye fikra zake.
Naam.
Natamani kujua why Kibonge wa Yesu, sio jina lingine lolote lile ambalo ulitamani ungependa labda kulitumia.
Yes, Kibonge wa Yesu kwanza kwa sababu mimi ni mtoto wa Yesu, lakini kingine zaidi jina la Kibonge wa Yesu nilitunukiwa na rafiki zangu nikiwa shuleni mnamo mwaka 2013 nikiwa Ihanga Secondary School pale jijini Mbeya.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hapo ndipo rasmi nilipata jina la Kibonge wa Yesu likiwa kama AKA sasa, lakini mnamo mwaka 2018 ndipo nikaamua kulitumia rasmi sasa jina la Kibonge wa Yesu peke yake, lakini awali nilikuwa natumia Juma Kyando aka Kibonge wa Yesu, lakini jina la Kibonge wa Yesu likapata mileage kubwa, kuonekana kwa nini changanye watu, wacha nitumie hili la Kibonge wa Yesu sasa peke yake.
Okay. Okay. Tunatamani kufahamu baada ya marafiki zako kukutunuku jina la Kibonge wa Yesu, kwa sasa hivi Kibonge wa Yesu anatajwa Tanzania nzima na pengine nje ya mipaka ya Tanzania. Alifikaje kwenye masikio ya watu wengi kiasi hiki?
Kawaida safari ya mtu mwenye hatima kubwa haiwagi nyepesi, lakini namshukuru Mungu amekuwa akinishika mkono kwenye kila hatua ambazo nimepita.
Okay.
Nimetoka mbali sana na kiukweli hapo awali nilikuwa siwezi hata kusema kurekodi audio nzuri, uwezo huo nilikuwa sina.
Okay.
So unakuta unazunguka kwenye mastudio ili wala wasikie kipaji chako waweze kukupa nafasi.
Yes.
Uwezo wa kushuti video nilikuwa sina. Lakini kupitia ile Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza pale na kuendelea ndipo niliyokuwa naitumia na imekuwa ikinisaidia sana kwenye maisha yangu.
Okay.
So Mungu alituma watu, kuna producers walinielewa, walielewa kipaji changu, wakanisupport nikiwa sina hata shilingi 10.
Yes.
Umeona, unaenda studio una record na unapewa na nauli na unapewa na chakula. So kilikuwa ni kibali cha Mungu. Nikaanza hapo na hatimaye nyimbo zikaanza kusikika redioni. Mungu akaniwezesha nikatoa albamu yangu 2018, albamu yangu ya kwanza.
Okay.
Basi hatua zikaanza kwenda hapo. This time naweza nikarecord audio ninayotaka, nikashoot video ninayotaka. Kwa kweli Mungu amenitetea sana. So hapo ni hadisia tu kwa ufupi, lakini ni mengi niliyoyapitia.
Okay. Kuna mambo mengi.
Nilikuwa natembea umbali mrefu kwenda studio.
Okay.
Mtu anasema, "Wewe unaenda wapi?" Mimi naenda hapo mbele, lakini safari hiyo baba naijua mimi.
Unaijua mwenyewe unapoelekea ni wapi.
So kwa sababu gani niliweza kuvumilia hayo yote? Ni kwa sababu ya lile kusudi ambalo liko ndani yangu. Mimi nilikuwa namuona Kibonge wa Yesu wa leo kabla sijamfikia.
Aha.
So huyu Kibonge wa Yesu wa leo ndio alikuwa ananifanya mimi nisichoke kupambana, nisichoke kuzikimbilia ndoto zangu.
Okay.
Yeah.
Kule ambapo ulikuwa unapaona nyuma umefika. Tayari umeshafika.
Bado sijafika.
Aha.
Kwa sababu sasa nimefika hapa kwa nilipaona. Sasa ninaendelea kwa sababu kuna kibonge wa Yesu ninamuona baada ya miaka kadhaa.
Okay.
So yule kibonge wa Yesu ninayemuona kule ndo ananifanya pia nizidi kuendelea, kwa safari bado inaendelea.
Kwa hiyo struggling bado zinaendelea.
Kila hatua anayopiga mtu ina changamoto zake, na Mungu anakupa changamoto ambayo inaendana na level yako uliopo.
Okay. Aha.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba changamoto zinaisha. So Mungu analeta ambayo ipo sawa sawa na level niliyopo sasa, kwamba hawezi kunipa ambayo iko kubwa kuliko nilipo, itanishinda lazima.
Unaweza, okay. Ni kubwa zaidi, itakushinda.
Kwa hiyo ananipa jaribu ambalo anajua kabisa nitaliweza kwa wakati huu. Kwa hiyo kuna hatua nyingi zinakuja na kila ngazi ina majaribu yake. So ili nifaulu mtihani lazima nipewe, ili nipige hatua au niende darasa lingine lazima nipewe mtihani.
Okay.
Kwa hiyo kuna madarasa mengi yanaendelea. Sasa hivi nasema labda niko form 1. Kwa hiyo safari bado sana.
Bado safari bado.
Yaani kama huduma ndo kwanza naanza. Yes, yeah.
Okay.
Naam.
Kama utakuwa umenisikia vizuri pale awali nilisema kwamba mziki wa gospel kuna namna umepiga hatua. Tukitazama miaka ya nyuma na hapa tulipofika, kuna kitu tunaweza tukasema kuhusiana na gospel. Na wewe umekuwa kwenye game miaka kadhaa tangu ulipoanza albamu ya kwanza mpaka sasa. Naamini kuna kitu ambacho unaweza ukasema. Sasa hoja yangu ni kwamba nini ambacho unaona tuongeze ili tuende mbele zaidi kwenye gospel?
Kikubwa zaidi ni kuwa na umoja, kuwa na upendo, kushikana mikono kama vijana, kusapotiana. Unajua sisi tu viungo katika Kristo.
Yes.
So hatuwezi kufanya kila mtu peke yake.
Yes.
Panapohitajikana kupeana support, tupeane support, kwa sababu tunachokifanya mwisho wa siku nia ni moja, kumtangaza Yesu Kristo, watu wengi wamjue Mungu.
Okay.
Kwa yani na si vijana ambao wananitazama saa hizi, watumishi wa Mungu wenzangu, tusichoke kuombeana, tusichoke kusapotiana ili tuzidi kuziteka baraka kwa Mungu wetu.
Okay. Hivi kuna wakati ulifika labda kwa kukosa sapoti kutoka sehemu fulani, unahisi labda kuna namna ulichelewa kwa kukosa sapoti kutoka kwa mtu au taasisi ambayo unadhani ingekusapoti pengine labda ungeendelea mbele?
Kikubwa zaidi nililijua kusudi. Kusudi langu halikuwa kwa watu, lilikuwa kusudi la mimi na Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nilipoona nimeomba support na sikusapotiwa, sikulaumu, kwa sababu nilijua ipo siku itafikia hatua watanisapoti wenyewe.
Okay. Aha.
Yaani kuna watu hawezi kusapoti mpaka ukioneshe, mpaka kitu kionekane, mpaka wengine wakusapoti kwamba amemsupport mpaka fulani.
Okay.
Ah, ngoja na mimi nimsupport.
Na mimi ni nani nikae pembeni?
Yaani kuna watu wanakujua, wanakufahamu ila hawezi kukusupport mpaka waone fulani kakusupport au mpaka ufike hatua fulani ndio wanaweza kukusupport.
Aha. Okay.
Kwa hiyo kila hatua ina watu wake.
Okay.
Naam.
Sasa natamani kujua unahisi kwa namna ambavyo umekuwa kwenye gospel, mchango wako ni upi? Yaani wewe kama wewe kibonge wa Yesu amechangia kwa asilimia ngapi gospel kuwa hapa tulipo leo?
Binafsi siwezi nikajisemea, lakini watu ambao wananisikiliza, wananifuatilia wanaweza kawa wanajua, ila mimi sijui, ila naamini tu nimefanya kama Bwana alivyotaka nifanye. Mchango wangu nimeutoa, nimeweza nilipoweza kuimba, nilipoweza kualikwa sehemu yote kutumika, nimeenda kutumika kwa sehemu yangu. Ila sijui ni kiasi gani. Yeah.
Kuna hii kasumba iko mtaani, ili kutoboa lazima niwepo Dar es Salaam, huko mikoani naona kama nitachelewa. Unahisi ni kwa nini watu wanaamini lazima Dar ndo nitusue?
Sasa inategemeana. Kwa sababu unaweza ukaja Dar, lakini kama Mungu hajakwambia uje Dar, na unaweza usitoboe pia.
Okay.
Ila kama umeambiwa kuja Dar, kama Mungu akwambia kuja Dar, au mwingine yupo Arusha, yuko wapi, ndiko alikoambiwa.
Ehe. Eh. Eh. Okay.
Yaani ukisikiza Mungu anachokwambia, wapi uende, nini ufanye kwa wakati gani, lazima ufanikiwe.
Eh.
Lakini kwa nini watu wengine wanasema ukienda Dar ni kutokana na nini na media, labda tuseme huku kumeendelea sana tofauti na mikoani.
Okay.
Kwa hiyo kama unatamani kitu kifike mbali zaidi, lazima utumie vyombo vya habari. Kama hivi leo niko hapa kwenye Swahili Gospel, watu wananitazama.
Yes. Aha.
Bila hivyo sasa wangenionea wapi?
Kwani wewe okay.
Unakuta kule hamna sasa. Umeona? Kwa kule.
Wewe kilichokusukuma kuja Dar ni kitu gani?
Yeah. Amen. Nimeanza muda mrefu sana, lakini Dar es Salaam rasmi nilihamia 2019 mwishoni.
Aha.
Na mwakani mwezi wa 11 nitakuwa natimiza miaka 10.
Dar es Salaam.
No, miaka 10 kwenye huduma.
Kwenye huduma, okay.
Kwa hiyo watu walikuwa wakija Mbeya wanasema, "Ai, wewe mbona una kitu kikubwa sana na upo huku, njoo Dar bana, njoo Dar."
Okay.
Watu walikuwa wanasema hivyo, lakini mimi sikusikia kwa wakati huo ambao wao wanasema kwamba njoo Dar.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo wakati sahihi na niliposikia amani ya moyo kwamba huu ni wakati wako sahihi wa kwenda Dar, ndipo nikaweza kuondoka. Lakini hapo awali nilikuwa nakuja nakaa wiki, wiki mbili, ngapi, mwezi, narudi zangu. Ya, natengeneza connection na nini, umeona. Kwa hiyo ikanisaidia kwamba hata nikija kuja isiwe sehemu nyingine kwamba sasa ndo naanza. Kwa hiyo ilinisaidia, lakini ulikuwa ni wakati sahihi kwa sababu nilivyokuja Dar mimi sikuteseka, sikuhangaika kwa sababu yalikuwa ni majira yangu ya kuja Dar.
Okay. Okay. Kati ya nyimbo zako ambazo umerekodi, ni wimbo upi unautazama kwa mafanikio makubwa na kusema kwamba bwana, kupitia wimbo ule nilisogea miles nyingi sana?
Ninaheshimu kila nyimbo yangu ambayo nimefanya na nazipenda nyimbo zangu zote sana, lakini na pia kila wimbo umenipa hatua fulani.
Okay. Yes. Hiyo kuna wimbo umekupa hatua zaidi.
Lakini yes, kuna wimbo wangu unaitwa Sina Mwingine.
Ah,
Huu ulinifungulia dunia sana.
okay.
Ya, kwa Mungu alitumia ule wimbo, watu wengi wamenifahamu pia kwenye ule wimbo. Kweli imekuwa wimbo wa baraka sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Naam.
Nadhani tupate akapela japo walau kidogo, mtazamaji wa Swahili Gospel ambaye yupo aweze kupata burudani.
Mwanaume mteule, wewe ni pendo, umenifundisha pendo nilijue. Wewe mwanaume mteule, yeah. Umenifundisha pendo nilijue, yeah. Kulia lao lao lia, kucheka lao lao cheka, na kubeba aibu na masikitiko ya wele huzuni. Ah, upendo wako hauelezeki. Oh, akili zako hazichunguziki. Nikisema afadhali si afadhali, nikisema angalau si angalau. Oh daddy, yale umefanya kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yesu wangu nakupenda. Yeah.
Wow. Mtazamaji wa Swahili Gospel, naamini kuna namna ambavyo una feel kile ambacho kinatoka kwa mtumishi wa Mungu. Wimbo huu ni ushuhuda, kuna kitu Mungu alifanya kwako akakufunulia maandiko haya au ilikuwaje?
Yeah, nakumbuka wakati napata wimbo huu nilikuwa njiani natembea.
Okay.
Nilikuwa maeneo ya Ubungo Riverside pale.
Mm-hmm.
Nilikuwa naenda kwa kakangu mmoja na studio ya picture.
Okay.
Natembea taratibu nikasikia hiyo chorus inaimba ndani yangu. So kama kawaida yangu nikarekodi kwenye simu na nikaambiwa kabisa utafanya na producer fulani.
Aha.
Kwa hiyo ilinibidi nisafiri mpaka kwenda Mbeya kwenda kurekodi huo wimbo.
Okay. Kwenda kufanya. Producer alifanya wimbo yupo.
Yuko mkoani, anaitwa K-Star.
Okay.
Naam. Kwa hiyo ni wimbo ambao Mungu alinipa na sikuelewa kwa nini amenipatia, lakini Mungu huwa anajua nini kinatokea mbele ya mtu kabla wewe hujajua.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo huo mwaka niliotoa wimbo wa Sina Mwingine ndio mwaka ambao nilimpoteza mama yangu.
Mm. Okay. Pole sana.
Kwa hiyo asante sana. Kwa hiyo ni wimbo ambao kiukweli ukawa ndio faraja yangu kwamba kulia na wanaolia, kucheka na wanao, ukianzisha unamaliza, ukiahidi unatimiza.
Faraja. Yes. Mm-hmm.
Kwa hiyo nikasema Mungu, mbona wimbo ni kama ulijua kitakachotokea?
Mbele.
Na ndio wimbo na ndio mwaka ambao nilitoa wimbo wa mama kama zawadi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatokea, sisi tunaona tunafanya kama kwa akili zetu, lakini ni Mungu anatuongoza tufanye ili hicho kitu ambacho tunakifanya muda huo kije kutusaidia na sisi pia.
Mm. Okay.
Tunavyoimba nyimbo hizi, hatuimbi kwa ajili ya watu, tunaimba kwa ajili yetu pia, kwa ajili ya kila mtu.
Mm. Okay.
Kwanza kutoa umeimba wimbo wewe hujui maana yake, kumbe huyu yupo pia utafanyika kufariji wewe mwenyewe. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Wimbo ambao ulitoa kama zawadi kwa mama, ulipanga kumzawadia mama yako mzazi na wakati alikuwepo?
Yes, yeah. Na nikamwambia nakumbuka ilikuwa hii siku ya kina mama duniani, nimesahau ni mwezi wa 3 nadhani.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni mwezi wa 3, nikamwambia mama, this is for you, kabla sijautoa. Mama nataka kuachia wimbo, nikamtumia, nikamwambia mama, this is special for you.
I want to say thank you.
Na aliupenda sana. Even huo wimbo wa Sina Mwingine nilikuwa nimerekodi na nimekaa nao miezi 11 ndani.
Mm.
Lakini mama ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia, mwanangu wimbo utoe, una kitu.
Haujautoa. Mm-hmm.
Umeona? Na nilivyotoa nakumbuka ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa kwanza.
Mm.
Akaniambia mwanangu wimbo utaenda mbali sana.
Okay.
Kwa hiyo tamka baraka. Naona ni kama zawadi ambayo aliniachia nayo, yani hiyo.
Alikuachia nayo.
Na nilipotoa wimbo huo ulipokewa vizuri sana, hata kwa Sina Mwingine wa mama.
Mm.
Kwa hiyo nikasema kwa nini miaka mingine sikusikia msukumo wa kuimba wimbo wa kumpa zawadi mama, umekuwa mwaka huu?
Mama. Mm.
Na kwa nini mwaka huu nimempoteza tena mara? Kwa hiyo Mungu akanifundisha vitu vingi vipya kwenye maisha yangu na kwenye huduma yangu kwa ujumla.
Mama alishuhudia mapokeo ya hizo nyimbo mbili.
Yeah, alishuhudia kwa sababu mimi nilitoa wimbo mwezi wa 3, yeye alifariki mwezi wa 5 tarehe 21.
Okay. Oh. Okay.
Yeah.
Tuendelea kumwombea apumzike kwa amani.
Amen.
Tukiwa tunaelekea mwisho wa interview yetu, natamani kujua kuacha mazoezi ya kuimba tu kawaida, ni nini kingine ambacho unakifanya ili kuhifadhi sauti, kuhifadhi tone hivyo?
Okay, sasa mimi kuimba naweza kusema sifanyagi mazoezi au nafanya mazoezi kila wakati.
Aha.
Nikiwa nyumbani au mseme yote napenda kuimba imba. Kwa hiyo kwa mazoezi ni kuimba ni sehemu ya maisha yangu au yani siwezi nikakaa bila kuimba.
Ah, okay. Bila kuimba.
Kwa hadi sometimes ili nisiimbe au nijizuie kuimba basi nakuwa na earpod ili niwe nasikiliza nisiimbe. Ili nisije nikatia aibu mbele za watu.
Aha.
Lakini pia
Tofauti na kuimba, nini kingine kinakuimarisha?
tofauti na kuimba kwa kweli hapana, ni kuimba tu.
Hakuna, ni kuimba tu. Basi hongera, maana kuna wengine jogging kwa sana, sijui fanya hichi fanya kile, ili mradi kujitafuta tu.
Hamna. Hamna kwa kweli. Mimi hamna. Si hamna chakula hiki natumia hiki situmii. Mababu yetu.
Tuseme ni neema ya tofauti.
Ni neema ya.
Basi mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia nikupe nafasi ya kuweza kusema chochote ambacho ungetamani kumwambia anayekutazama sasa kupitia Swahili Gospel TV. Karibu.
Amen, kitu kikubwa sana ni nawapenda. Asanteni sana kwa kunisupport kila itwapo leo, kijana wenu Kibonge wa Yesu. Lakini msichoke kunisupport, msichoke kuniombea kwa sababu shauku yangu kubwa ni kufika mbali zaidi ya hapa.
Yes.
Na ninaamini kitu Mungu ameweka ndani yangu kinatakiwa kiwaguse watu wengi, kiwalete watu wengi kwa Yesu.
Okay.
So unapo share wimbo, unisupport mimi, una support kazi ya Mungu.
Yeah.
Kwa usichoke kunisupport, lakini unaweza kutembelea kwenye digital platform zote. Natumia jina moja tu, Kibonge wa Yesu. Kibonge wa Yesu. Nenda huko YouTube, nenda Boomplay, nenda Audiomack, Deezer, nyimbo zangu zinapatikana dunia nzima.
Kibonge.
Ukiandika tu Kibonge wa Yesu utazipata na Mungu atakuhudumia.
Unazipata.
Na ukipata wimbo usikae nao, share kwa ndugu jamaa na marafiki nao wahudumiwe.
Yes.
Lakini pia I have my new song unaitwa Waambie.
Okay.
Yes, unapatikana YouTube na nyimbo nyingine nyingi, neno moja. Jamani, nyimbo ni nyingi, zipo kule mtandaoni, andika tu Kibonge wa Yesu utazipata. Ninaamini ukisikiliza nyimbo ambazo Mungu amenipatia na jumbe hizi, hautabaki kama ulivyo, maisha yako yatabadilika, historia ya maisha yako itabadilishwa, nafsi yako itainuliwa na utazidi kumpenda Mungu na kumweka mbele na kumtegemea. Nina hakika hatakuacha kama ulivyo. Na Mungu awabariki sana.
Okay. Amen. Nilisema kwamba vijana wana nguvu. Kibonge anatuambia hapa nyimbo ziko za kutosha na tayari ameachia ngoma mpya, atatuaga nayo hapa kabla hatujafunga ili mtazamaji uweze kupata attention na kwenda kuitafuta baada ya kupata akapela. Tunaomba utupe hiyo burudani ya nyimbo mpya ili mtazamaji aweze kuelewa nini unamwambia.
Ile mitego tego alonitegea ameitegua, na mipaka yote nilowekewa ameiondoa. Wakafanya mpaka matambiko ili niweze potea, kwa huruma za Mungu bado nipo, yeye amenitetea. Wamezuia maji kwa chujio na ameshindwa yao majaribio. Mola ndo mpaji mafanikio, yanatoka kwake akisema ndio. Ameniongeza hatua mbele nasogea, siko pale pale nilipokuwa jana.
Wow.
Ameniongeza hatua mbele nasogea, siko pale pale nilipokuwa jana. Nenda waambie wajue Mungu ananipenda. Nenda waambie wajue Mungu ananipenda. Yeah.
Thank you so much. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Shukrani sana.
Mungu ananipenda kwa sababu maadui wamejaribu kuzuia maji kwa chujio alafu yakapita. Kufikia hapa hatuna la ziada. Swahili Gospel TV, asante kwa muda wako mtazamaji, kutufuatilia kuanzia pale mwanzo mpaka hapa mwisho. Mimi naitwa Joseph Mlai, hii ni Swahili Gospel TV. Usisahau kusubscribe lakini pia kushare ili tuweze kuwa familia. Na huduma hii njema usisikilize peke yako kama Kibonge anavyosema. Unaweza ukamjulisha jirani yako, ndugu yako, rafiki yako Kuhusiana na Swahili Gospel TV hapa ambapo zinapatikana interview mbalimbali kutoka kwa wasanii wa muziki wa Injili, lakini pia mahubiri ya neno la Mungu, ukashare na rafiki yako alafu tukaweza kuwa pamoja. Mimi nikuage kwa sasa kwa niaba ya Kibonge, niseme kwa heri kwa sasa, lakini pia kwa niaba ya timu nzima waliofanikisha kipindi hichi, mimi ni Joseph Mlai, kwa heri kwa sasa.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.